Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi. Heshima ya Bongo Flava.
Lingo Beats.
Planet Bongo.
Hii ni Planet Bongo.
Hii ni East Africa Radio.
Eh bana, hip hop ina raha yake washikaji zangu. Kutana midundo kama hii, una feel kama upo, una enjoy, una feel kama mziki unapita kwenye damu, mishipa, unaona kabisa ikisimama.
Oh yeah.
Sijui MADEE anajisikiaje kuona kwamba sasa hivi mziki ambao alikuwa anaona hawa sio biashara ndio umekuwa biashara.
Biashara.
Hivi na alikuwa MADEE, ulikuwa unaona hivyo kwa sababu kuna kipindi wakati umezungumza ya hiyo kauli hiyo, Tale alisimama akasema, jamani, hivi mnajua MADEE kajenga kwa ajili ya hii hip hop. Do you remember ile 2008 na 9 hiyo?
Yes.
Sasa nikawa najiuliza sasa kama watu wa Tip Top wenyewe walikuwa wako surprised na kauli ya MADEE. MADEE wewe tujibu kwanza wewe. Wewe ulikuwa unataka kusema nini
Sasa
Yaani kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia mziki wa hip hop kama ndo una control game ya Bongo jo kwa sasa hivi.
pale? Ndio hivyo ilivyo. Ndio hivyo ilivyo.
Yani sasa sijui wewe kauli yako una feel kwamba muda wake ndo umekuwa sasa hivi sasa kwamba la sasa ile hip hop hailipi ile ndo shughuli ishaisha.
Nianze kwanza na JR. Unadhani nilikuwa nastahili kujenga kajumba kama kale kipindi kile?
Nyumba mbili lakini zilikuwa
Hata kama tano. Unadhani nastahili kujenga kajumba kama kale kwa namna ambavyo ngoma zilikuwa zinalia, ngoma ambavyo zilikuwa zinaenda, kwao ni tofauti kabisa.
zinaenda. Lakini ni kutokana na mgawanyo pia wa pesa kaka. Unajua kipindi kile tunazungumzia Marehemu Bonge yupo, Tale yupo, wewe na baadhi ya watu pale Tip Top.
Sasa nikupe siri ambayo ulikuwa uifahamu. Hela yangu mimi ambayo inahusiana na mziki wangu sijawahi kugawana na marehemu Abdu Bonge. Abdu Bonge hajawahi kuchukua hela ya mwanamuziki yoyote.
Hii
Abdu Bonge alikuwa anafanya for love.
kweli?
Anakulipia wewe kila kitu, yeye anapenda ile crew yetu ipo pale nini, kwa kuwa hakuna masuala ya mgawanyo kama hivyo. Ambaye labda alikuwa anataka mgawanyo ni Babu Tale, na hakuwahi kuchukua hela kwangu mimi. Babu Tale alikuwa anaingia mkataba na mtu ambaye yeye anafanya naye kazi. Kwa hiyo sikupaswa kuwa na kijumba kama kile, nilipaswa kuwa na mjumba mkubwa yani.
Kwa hiyo ni ulipanic.
Yeah.
Ukaona I deserve better bana.
Kwa sababu nilikuwa naishi na wanamuziki wengi wanaoimba. Tunatoka tunaenda wote kwa mam store pale. Wote tunaenda, ilikuwa kila baada ya wiki mbili mnaenda pale mnachukua mapene yenu. Lakini pale pia tulikuwa tunakutana na wanamuziki wa aina nyingine. Nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunakutana na Rose Muhando, tunakutana na Mzee Yusufu, na mimi hapo labda nimeongozana na MB Dogg, nimeongozana na Tunda.
Bwana. Yeah. Yeah.
Sasa wale machizi wangu wote wale, namna ambavyo unajua unaitwa ndani unaingia afu unatoka. Kwa hiyo ukiingia ukitoka unatoka na mfuko. Nikisema mfuko unaelewa ni kuanzia 30 20 kwenda mbele.
Na kuelewa. Ndio.
I say akiingia bwana Fid Q au nikiingia mimi, akiingia Siji na Joe, inaingia mfukoni. Kwa hiyo unaelewa kwamba hakuna kile ambacho tulikuwa tunastahili kukipata kwa kipindi kile. So hizo ndo moment ambazo zilisababisha mimi kwenda kufanya au kuimba wimbo wa namna ile. Watu wengi wanabishabisha, lakini wanamuziki wenyewe wanaujua huo ukweli.
Lakini kwa kipindi kile ujue nilivyokuwa naonaga mimi mziki wenu ulikuwa una nguvu sana kuliko wao.
Kwa jukwaa, na nikwambie kwa sababu gani? Kwa sababu hip hop ni muziki ambao ndo unawabeba sana watu wa hali ya chini, na ndo wale ambao huwa wanakuja kwenye majukwaa yetu yale ya uwanjani. Na ndo maana unaona wakiimba wale mtu yoyote sijui nani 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 kawaida, lakini akipanda mtu yoyote ambaye anafanya hip hop anakuwa anaweza kufanya show kubwa. So hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinawalevya wanamuziki wa hip hop, wakiamini kwamba mbona sisi noma, mbona sisi noma. Kumbe wale machizi kwanza wao sio wanunuaji tape kipindi kile. Wao walikuwa na mtindo wa kudabo, CD moja inakopiwa, inafanywa hivi, moja zinatoa CD 10, wanagawana machizi, au mtu anachukua flash yake anaenda anatia ngoma zake 80 za hip hop. Hasa wamama wadada, mtindo huo hawana, hawajui. Wao wanaenda wananunua. Sio, unanielewa, wananunua. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunapotea kwa mtindo wa namna hiyo.
Kwa kijana wako Maarifa yeye unambadilisha lini sasa aje huku kwenye hela?
Maarifa nimemwambia kabisa hili ni janga lako wewe, utaendelea unachokifanya kama unakipenda, kwa sababu mimi kwanza nina kauli yangu mbiu, nakupa nafasi ya wewe kufanya kile unachokipenda ili utimize ndoto zako.
Maarifa yeye anataka atimize ndoto zake kwenye muziki wa hip hop. Kwa hiyo mimi siwezi kumtoa.
Kwa ndoto zake ukiziangalia wewe unaona huwezi kuziingilia.
Yes. Siwezi kuzingia kwa sababu nimeshatumia nguvu nyingi sana kumshawishi. Zingine nimemuonyesha mpaka mifano. Nimeenda naye benki.
Mwanaerichi.
Nimeenda naye mpaka benki nini, nimemuonyesha mahela nini, nimemuonyesha magari ya wana wengine hawa, angalia wenzako wanaoimba imba napiga mahela vizuri.
Bwana.
Ndio.
Hataki yeye, kila siku akija bigiri ba bigiri ba.
Lakini sasa hivi demand ya soko inathibitisha kwamba mziki ambao sokoni unahitajika zaidi ni hip hop. Kwa sababu gani tunapima hivyo? Lazima tupime kwenye hicho kigezo chako. Wanawake wanashare nini zaidi sasa hivi? Utaona wanashare sana ngoma za rap, wanapenda hiyo lifestyle yao. Sijui ndo maisha yamebadilika, lakini mademu wengi sana hawa Gen Z wanapenda sana hiyo lifestyle hiyo ugumu ugumu kidogo, fashion na vitu vingine kama hivyo. Uone sasa tayari tumebadilika sasa. Kauli kama alivyosema Rich, kauli ni mfu, imekufa.
Kauli haijafa, labda kama ndo naenda kufanyiwa kazi. Unajua mimi nilisema then nikawaachia watu mtihani, the challenge nini. Mpaka leo wana hip hop wakiwa kwenye mastudio yao, wakati wanaandika wananiona mimi pale mbele, wananiandika, wanafanya hivi, kwa maana bado wananifikiria, na sikatai, na ni kitu kizuri kwa sababu wanafikiria ili watatue lile tatizo.
Oh yeah.
Sasa inawezekana unatatua tatizo kwa kuamini kwamba yule atuambii kitu, tunafanya hivi, yes kasema hivi, afu kumbe haiwi. So hata hiki tunachokisema hapa, hizi ni kelele ambazo zipogo, sio kwamba hizi kelele ni mpya. Kuna kipindi ulikuja wana okoa hip hop, unafahamu. So hata hivi tunavyoviona hapo sasa hivi, mimi sitaki kusema 100% kwamba nimefuta ile kauli yangu, sijui sasa hivi watu wanapata mapene, wana hip hop nini. Sisi tunaishi nao, tunajua namna ambavyo bado watu wana struggle kuuza muziki ya aina hii.
Sema Babu Tale yule inaonekana anakupinga tangu kipindi kile mpaka sasa hivi, kwa sababu hata wakati anakupa agizo la kuchukua pesa kwake kusimamia video ya Mulaobo, alisema huyo aliyesema hip hop haiuzi ndo namuagiza sasa hapa ukashoot video yake. How does it feel like bado kumbe kuna watu wanakupinga mpaka sasa hivi? Na ulipokeaje hiyo kauli ya Babu Tale?
Kwa sababu anafahamu kwamba mimi huo ndo muziki ninaopenda. Unajua unaweza ukampenda mwanamke ukamuoa, lakini huwezi kumwacha kwa sababu tu azai, au kwa sababu tu mgumba, lakini ndo mwanamke wako unampenda. So ndo mimi na muziki wa hip hop naupenda sana. Kwa hiyo jibu lake na kwa mbele nini?
Lakini kwa sababu anajua kwamba unaupenda muziki wa hip hop.
Hauzai.
Sasa hapo hapo basi mimi nataka unitajie top 5 ya wasanii wako wa hip hop Bongo. Watano tu unaowasikiliza sana wewe.
Mimi ninao wengi mshikaji wangu.
Mimi nataka watano tu kwenye wengi.
Kuna wale ambao wanajirudia, yani kila
Nao
Ambao wewe unawasikiliza sana.
ukiwaza unakuta
ambao nawasikiliza sana, sio kwa namba, hatuweki hapa, hatuweki kwa namba.
Yaani ambao wewe unawasikiliza sana.
Mimi namsikiliza sana Jmo,
Jimo.
More rhymes, more flavor.
special album yake ya Ulimwengu Ndo Mama. Namsikiliza sana Professor J, albamu yake ya Machozi, Jasho na Damu.
Ndio. Damu.
Namsikiliza sana Albert Mangwair na albamu yake ya AKA Mimi.
Sure.
Okay, watatu hao. Watatu hao. Namsikiliza Waziri, Mwana FA, namsikiliza bado mmoja, si ndio? Namsikiliza bwana,
Ndio
hao si wa kipindi cha nyuma, si ndio?
hata wewe tu, hata sasa hivi wewe tu.
Namsikiliza sana Disaster.
Disaster Vina.
Disaster Vina.
Yeah.
Disaster kaingia kwenye hiyo listi.
Nafikiri Disaster tumtoe kwenye hiyo list yako, afu tuwekee mkongwe mmoja hapo. Okay, tumtoe Disaster asiwepo.
Bwana, hapo mkongwe mwingine nitaenda na Baisa.
Baisa.
Babylon Busy.
Nataka sasa unitajie top 5 ya wasanii wa sasa hivi. Wa kizazi cha sasa hivi wanaofanya hip hop ambao unawasikiliza. Ulimtaja Disaster pale.
Kwa sababu umemtoa Disaster, sasa namuweka Disaster namba 2, namweka Maarifa.
Ndio. Afu wa kwanza awe nani?
Nadhani ni maoni yako, of course, na heshima ni yako, na
Sasa ni
Nakuelewa.
heshima, of course, yes.
Anaanza Maarifa, anakuja Disaster.
kwani yes, tunaenda hivyo.
Anafuata anafuata.
Kuna mwana mmoja namsikia hizi siku kadhaa anaitwa Yedede.
Yedede.
Yedede yule ana freestyle sana.
Yes, naenda na huyo and then naenda na Young Lunya.
Ndio. Ndio.
Kutoka kwa Young Lunya, bwana, watoto watanipigia simu hapa.
Malizia mmoja hapo.
Ndo nini sasa? Kumbe sio mwana ni.
Kataa.
Malizia mmoja.
Mmoja.
Hapa mmoja huyu. Nakwenda na Kado bwana.
Kado Kitengo.
Napenda anavyo rhymes, yes.
Kado Kitengo.
Noma noma.
Alafu nimegundua
Nimefuatilia list yako. Fid Q, Roma hawafui dafu kabisa kwenye list yako.
Hapana, hao sio mimi, siwakubali hao. Hao ni washikaji zangu tu wa kawaida, tufahamu mitikasi mingine, lakini labda ukinitajia ni ukitaka nitaje watumia ndo wanaweza na wao wakapata nafasi.
Fid Q na Roma. Hivi kwa nini Fid Q na Roma na nguvu yao yote kwenye game na culture wewe bado hauwakubali? Kwa sababu mimi mara nyingi huwa nakusikia unawataja vijana ambao kuna misingi fulani wanayo na hao naiona kwao.
Sasa utanilazimisha tuongeze namba. Ungetaka tuongeze namba, labda hao wangeingia kwenye hiyo unayoitaka wewe.
Okay. Maana umesema hata mia watoboi.
Sasa mtu mfano kama Roma. Roma mimi napenda tu the way anavo rhymes nini zile nyingi nyingi makelele makelele, lakini sioni namna ambavyo anabakisha classic song. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambayo inanifanya nisimpe nafasi yangu mimi.
Hivi wewe ni katika wale watu ambao wanaamini kwamba Roma si mzuri sana kwenye kubadilika badilika kwenye midundo. Unaamini kwamba hiyo
Hamna. Roma anabadilika sana. Kuna mdundo mmoja hivi sema anajua anamgezeaga nani. Ule wimbo si unaitwaje ule?
Anamuingizia anakuingizia wewe kweli?
Aliufanya Roma anampenda sana Eminem.
Eminem.
So huwa anaona kabisa njia anazojaribu kufanyaga anazifanya kwa mtindo huo.
Kwenye ile alofanya na Chidi.
Video yake alifanyia huko aliko sasa hivi, kama yuko kwenye uwanja wa basketball hivi.
Yuko kwenye
Si tegemea cha ndugu, si ndugu nini nini.
nishaujua huo wimbo. Nitaukumbuka.
Kuna mstari wake anasema ndugu si nini nini.
Kitegemea cha ndugu utakuvaa magugu.
Hivyo yeah. Na napenda. So Roma ana mtindo wa kuchezea chezea maneno kama hivyo anaweza, lakini sasa ndo anakosa nafasi.
Fid Q umelipia au tuseme umefanikisha video yake ya Pray. Humfagilii mziki anaoufanya, lakini unaamua kutoa pesa za kwenda kugharamia video yake. Hii inamaanisha nini? Unamchora?
Kwanza sijatoa pesa ya kufanya video yake.
Aliandika powered by.
Nilitoa wazo la yeye kufanya ile video yake.
Wazo la chupa.
Sogelea mic Shenda, we pro.
Asa ulitoaje wazo kwenye mziki ambao ufagili?
Nilitoa wazo la yeye kufanya ile video yake. Nilikuwa nasikiliza, nilikuwa nasikia, napenda, unajua umesema nimtaje mwanamuziki, hujataja nyimbo au wimbo.
Ani
Ungetaja wimbo, mfano ukiniambia mimi huo wimbo ambao tunauona sasa hivi naupenda huo wa Fid Pray. Lakini huo ni wimbo, naupenda wimbo wa mtu fulani wa huyo Fid Q. So ukitaka nitaje in general, na maana utataka mimi nizungumzie lifestyle yake, muziki wake kwa ujumla.
Nishakuelewa utamaduni wote.
Yes, nitakataa kwa sababu siko huko, ila nitapenda baadhi ya vitu vyake. Naweza kuta hujakutana na mdada anampenda tu mkaka ambaye anauza mapapai, anapita kila siku nje nini na ana kitu, kwa sababu tu anasema papai papai, yani anapenda ile sauti ile.
For real.
Kwa anatokea kaka anaongea vizuri huyo. So inawezekana mimi napenda labda namna ambavyo amecheza na maneno kwenye huo wimbo, lakini sio yeye.
Na huwa unamwambia yeye kwamba bwana, unajua mimi sikusikilizaji wala nini.
Sasa kwa nini nimwambie? Vitu vingine unaviacha tu. Una sababu, labda kama ikitokea mada kama hivi, kwa sababu unatakiwa useme.
Ndo watu
Unasema.
Sasa si mwanao, kwani usio unamchana?
wanajua kama
Kwa sababu mwanao wa nguvu lazima unamshauri shauri.
Kuna sababu, ni lazima vitu vitokee ndo sababu itokee ya kuongea hivyo vitu. Huwezi tu kuanza tu mimi wewe sikuzimia wala hata huyu mwana vipi leo kamkaje? Mbona? Yeah.
Sasa akikutana nayo hii,
Ndo fresh sasa, kwa sababu tumeanza kuongea.
umeweza kutoa ya moyoni.
Yaani tumeongea hapa na maana atakutana nayo. Kumbe Madee nizimia nini?
Alafu kabla sijasahau, bana Roma anawasiliana naye, kaposti juzi anaumwa bwana. Roma anaumwa, ameposti yuko hospitalini hoi bin Taabani.
Niliona ile post. Sasa shida ya Roma ambacho tunahofia hata kumpa pole, akawi kukuta kile ni kibao. Ushaona bwana, kwa sababu mara nyingi sana tunaona uwaga anafanya hivyo, na hii naona iwe angalizo kwa wanamuziki wengi sana ambao wana tabia hizi. Unaweza ukawa kweli una matatizo, sisi tukaona unatuaktia kwa sababu ndo tabia yako ya kufanya hivyo. Kuna siku Roma alipostigi Mama Ivan si ana tumbo kubwa, si kafanya nini, watu bwana mama mimba mke wa Roma, Unajua zile.
Ndio. Ndio.
Kumbe baadaye tukaja kugundua wimbo. Kwa hiyo sasa tungekuwa wale mashemeji wa Mbeya wale, hoya wife huku mwanangu imekuwaje?
Vipi? Ungejichoresha.
Unajichoresha vipi wewe? Sasa ndo maana ile mimi binafsi ni rafiki yangu nimenyuti kwanza. Kama ni kweli anaumwa mimi nitakuja kujua na nitaona anaumwa kwa sababu familia yake na wasiliana nayo vizuri.
All right.
Yeah.
Wasanii wengi pia wamekuwa wanafanya hivyo by the way. Na kuna siku pia nishai kuongea kuhusu Rosary, nikasemaga naye kilimkumbaga kitu kama hiko baada ya kusemaga na depression ninapo kaja kuachia kibao. This time around alipotokea mambo yake mengi, watu wanaangalia wanapita hivi. Wasanii wengi sana wanakutana nayo. Sijui huwaga ni inasababishwa na nini. Lakini watu wengi wanakujaga pale kwenye mkipata matatizo wasanii tu wanakuja kupaleta. Ah, wewe alifanyaga hivi. Tutakutana ukiumwa. Ehe, yani imefika hatua sasa hivi watu wanaamini kabisa 100% kwamba kwenye muziki au kwenye sanaa hakuna hela.
Alafu hiyo ni mbaya sana kwa sababu wananchi wenyewe wanaamini kwamba tukiumwa tutaenda kuwaomba wao watutibie. Kitu ambacho hamna duniani kote, ni hapa tu Tanzania, eti msanii akiumwa watu wanamchangia. Na ndio maana hata kwenye hii show yetu, katika vitu ambavyo tunaviomba, katika sponsors ambao tunawaomba watokee kwenye hii shughuli yetu ni pamoja na makampuni ya bima ambayo tutafanya mpango kila msanii apate bima ambayo labda atakuwa anatibiwa miaka miwili mitatu, and then baada ya hapo nadhani atakuwa kashazoea, kashapata utamu wa ile bima, anaweza akajilipia mwenyewe.
Okay.
Unajua wengi hawana hizo bima, eh?
That's so good.
Yeah. Kwa hiyo akiona hivyo, kumbe unaweza nikaenda hospitali tu bila hata mapene na nikatibiwa, atapata nafasi ya kukata bima miaka mingine ya mbele.
Si ndio?
Unaogopa kuumwa kwa sababu unahisi uta nani?
Bana, kabla ya kujibia hilo kwanza niwaambie washikaji zangu kwamba tuko na Betika hapa saa hii. Tuko na Betika, na Betika bwana ni ndio sehemu pekee ambapo mabingwa wetu tunakutana hapa. Na nakumbuka game ya Arsenal ile ambayo kidogo walifuana fuana wakaja kupata chuma yao ya kona ile.
Mbona kidogo alifuana fuana? Mbona kinyonge?
Ah, ndio ile. Si ndio ile walifuana fuana dakika za jioni wakapata kona ile nini.
Nyosha maelezo.
Nilikuwa nimeweka zangu mzigo pale Betika. Kwa ile kona iliniokoa vipi?
Anyway, speaking of Betika, sasa hivi nakwambia bashiri kiume bila hofu ya kuambulia maumivu ikiwa na cashback bonus kutokea Betika mzigoni. Of course wapo Fiorentina dhidi ya Atalanta, Lens dhidi ya Nice kubashiri sasa zama www.betika.co.tz au piga nyota 149 nyota 16 la Mareli, then upige zako mkwanja. Cha kufanya, suka mkeka wako kwenye wenye machaguo mengi. Ikitokea mechi moja imechana mkeka wako na ukabaki na odds 25 na zaidi, basi unarudishiwa mpaka mara 100 ya dau lako la kwako. So changamkia faster cashback bonus kutokea Betika. Huku kwetu hakuna kipengele kabisa, na nakukumbusha kuweka pesa kwenye account ya kwako ya Betika na ni rahisi mno. Cha kufanya, ingia kwenye menu yako ya mtandao wako wa pesa ambao unatumia, hiyo ni Airtel Money, Halo Pesa, M-Pesa ama Mixx by Yas, then chagua lipa bili. Namba ya malipo ni 545454, yani 54 54 54. Kumbukumbu namba weka 881. Betika, chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Si ndivyo?
Ehe, Rich, kuna swali kwa umegusia.
Ehe.
Kwa nini katumika S2Kizzy na kuna malejendari wengine ambao wangehusika sasa huu mchongo kuwa kamili kamili wa ninyi hapa?
Lengo lilikuwa ni kufanya utofauti. Wale machizi wengi unaoona mule washafanya kazi na P-Funk, washafanya kazi na Master J, washafanya kazi na Enrico. Hilo swali lako ndo lilikuwepo moja ya mada ambazo zilikuwepo, nini tufanye.
Oh yeah.
Mpaka huyo P-Funk ambao umemtaja hapo alishapigiwa simu kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki, lakini mwisho wa siku akatokea mwana tu mwingine akatoa wazo. Hawa hawajawahi kufanya kazi na mtu anaitwa S2Kizzy, hawajawahi kufanya kazi sijui na Tita, hawajawahi kufanya kazi na, kwa hiyo tutafuteni mtu mpya, na ndio maana tukaenda kufanya kwa S2Kizzy. Na S2Kizzy alipopokea simu ya kuambiwa watu gani wanakuja kufanya kazi na wewe, alifurahi kinoma. Na sidhani kama hata kuna siku aliwahi kufurahi kama alivyokutana na kina Afande Sele studio.
Okay. Nice.
For sure.
Hata video tungeweza kufanya na Adam Juma, tungeweza kufanya na nani, lakini video pia tulimtaka director mpya ambaye ni Jose, naye anajua namna ya kuwaambia wale usasa wafanyaje, wavaaje, vitu kama hivyo.
Si ndio?
Oh yeah.
That means kwamba Zombie, kwa sababu nimeona yuko anaposti sana by the way, na alianza kuizungumza before hata project haijatoka hapa kupitia Planet Bongo.
Hiyo project
Akasema yuko excited big time yani. Nika sense nikasema inawezekana hata akawa alifanya for love. Aliwachaji fedha kwa sababu nyinyi ndio wenye industry yenu, sasa mkiweza kulipia tena.
Yes, ile ni studio pale analipia vitu vingi sana. Analipia jengo, analipia umeme.
Sure.
Na ule wimbo wenyewe kama ujuavyo haujafanywa siku moja, ulifanywa siku tatu. Kuna wengine walikosekana, Mfano Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alikuja siku nyingine. Kwa hiyo tusingeweza kwenda na ukatili wa namna hiyo.
Kweli.
Yes, mimi mwenyewe ndo nilienda pale nikalipia, then na mazoezi mengine yakaendelea.
Alafu Madee, ulikuwa na lengo gani au ulikuwa na maana gani wakati tunarekodi ile clip ile ya Soggy Doggy na Afande Sele wanabishana kwenye gari? Unajua kumezungumza mtiti baada ya wewe kurekodi ile video, so poa ujue watu wamezozana kweli kweli.
Nadhani tungeanzia kwenye wewe kupatana na Afande Sele. Afu tena wewe uje uwapatanishe Afande na Sogi.
Wewe lini uliona mimi nimegombana na Afande Sele?
Si hadi mlipiganaga? Ulikuwa unataka kutoana damu.
Sijapigana. No, sijapigana na Afande Sele.
Ulikwenda Morogoro?
Mimi sijapigana na Afande Sele. Kuna wana wengine tu ambao wao waliamini mimi na Afande Sele tuna vita. Ndio maana hizo ninazokuambieni, sometimes sisi ambao tumeanza huko nyuma, sisi tulikuwa tuko na love ambayo nyinyi hamjui. Huku mitaani ndio ile Juma Nature na Inspector kimeumana. Au si
Lakini kuna labda unamsema yule mwenye rasta rasta.
ndo tunakuja huko. Hizo zote ni kwa sababu tunabishana, tunashindana kwenye yale maandishi. Lakini hakuna hizo vita ambazo zinasemekana nje. Ni wapumbavu wawili watatu ambao wao ndo uwaga wanachukulia kama hii vita kweli, lakini hakuna. Ilikuwa inatusaidia sana kuchangamsha muziki, kuchangamsha game kipindi kile. Yes.
Si ndio? Kwa wewe na yeye mlishamkoga mshapatanaga. Mlikoga hamnaga noma yani.
Hatunaga noma, hatunaga noma tangu kuonyesha simu yangu mimi naye tunachat toka 2018.
Sasa ilikuwaje ile juzi ile? Ulikuwa unafikiria nini ukachukua ile papo ukarekodi?
Sasa ile juzi tulikuwa tumekaa, mimi nimekaa kiti cha nyuma kwenye SGR, hapa mbele kakaa Sele na Feruzi. Sele mwenyewe kapekua pekua simu yake, kakutana na klipu ya bwana Sogi anamsema kwamba yani Sogi kama alikuwa anafanya interview sehemu anamsema.
Ndio.
Sasa nadhani labda ilikuwa ni mara nyingi sana kakutana nayo tofauti tofauti. Kwa hiyo akageuka. Huyu jamaa vipi? Huyu jamaa vipi? Kila siku ananiongelea tu. Watu wote tukaanza kumsikiliza Yesu kwa sababu kainuka kwenye kiti.
Ndio.
Anakuongelea nani? Mwenyewe muita Ngaiza. Huyu Ngaiza ananiongelea. Nikamwambia bwana sasa sikiza tufenyeje? Mimi na mimi nataka apate ujumbe. Mwambieni bwana mshikaji wenu, nikamwambia ujumbe anapataje? Inabidi tukurekodi. Sawa. Mimi tukatoa simu nikaweka hivi. Ndo akaanza kuteremka yale maneno.
Ndio.
Tukamwambia sasa anayapataje? Muda wa kufika yeye Morogoro ushafika. Sasa wewe Madee utajua anapataje? Mimi nikajua mbona rahisi tu anapataje. Mimi nikaweka pale nikamwambia oya bichwa basi kuna ujumbe wako hapa.
Hivi lakini nataka leo Madee.
Kwa nini bichwa basi kwanza?
Ndio yeye alipomuita, yani yeye bwana Sele yeye ndo alimuita hivyo.
Basi la tajiri.
Alimuita si Katalama, kuna basi inaitwa Katalama, si basi gani? Kwa hiyo kataja mabasi ambayo anayajua yeye. Kwa hiyo sisi tulipeleka ule ujumbe. Lakini baadaye Soga alinitumia message futa, ngami sifuti mpaka anaambia Afande Sele. Kwa Afande Sele,
Alikwambia ufute Sogi, futa huo ujumbe.
Afande Sele sasa yeye kumbe washaelewana kule. Alafu akija kwangu ananiambia usifute wala nini.
Kwamba waliwasiliana kwamba bana yaishe.
Yes, wale jue familia fulani hivi wanajuana kabisa yani. Kwa hiyo kaka yake Sogi ndo kampigia Afande Sele, bwana ndo nini bwana?
Kwamba yaishe.
Mambo gani yaisheni bwana? Mwambieni Madee afute bwana, sio vizuri zile. Kwa huku Sogi ananiambia mimi nifute, alafu Afande Sele anafuata ananiambia usifute.
Bana noma sana washikaji zangu. Tena kuanza sala tatu, sala hip hop hapo washikaji zangu ndo sehemu pekee ambayo Madee anapapenda zaidi. Sehemu yake ambayo anasikiza sana mikwaju mingi ya hip hop. Na hapa pia tutazungumza vitu vingi washikaji zangu. Na kabla ya kuanza sala hip hop bila shaka tutasikiza kwanza ngoma ya Danger, alafu ndo tutakuja kupiga story na Madee. Hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Alwata Njela Junior yuko hapa, February binti Omari yuko hapa. Mimi ni Msafi of course. Hii ni East Africa Radio All Hit Station.
Kitengo imeletwa kwenu na Yas.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio.
Planet Bongo.
Hii ni Planet Bongo.
Hii ni EastAfricaRadio. This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wameepuka boda.
All hits.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala, anytime, any day, keep it locked.
Kampala. 94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
Africa Radio. Together tunawakilisha.
Ofa ofa package.
Ofa ofa package. Ofa ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo.
Ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.
Twenzetu sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni
Jumatatu hadi Ijumaa.
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa East Africa Radio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni. The feeling of good music.
Hizi zetu tunakana shimtita ukizana china pepa ni matanga. Sharp shenanigans. Ujo makinishwe na wajanja. Hizi zetu tunakana shimtita ukizana china.
Yeah, Sky na ndo kisa kwenye mic na zamia mbaya, sina wema kwenye uovu na kamia sana. Nyinyi Yanga, mimi Simba damu kwenye timu yenu, taja watu watatu wa kumkaribia Chama.
East Africa Radio. All hits.
Yo, what's up, everybody? It's your girl, She King Tana Tana. Nasikiliza East Africa Radio. You know what it is.
Yo, boys, A to the double I D Z A to the.
Yo, what it do, everybody? You already know it's your boy Sound Swags and VP.
Hey, yo, the Badman Richard Mavoko, mtoto wa Marekani, Walter Chilambo hapa, unasikiliza East Africa Radio.
Oi, Kibaha Finest, mtoto wa baba, mtu na fikra zangu all the way from MMB Mavisa Music. Tunasikiliza East Africa Radio, usitoke. Oi.
Naitwa Mario K Bad, nasikiliza East Africa Radio, usiondoke, usitoke, pull up.
East Africa Radio. Together tunawakilisha
90.1 East Africa Radio Bukoba.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill. Kifuatacho.
Heshima. Heshima.
Linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni bwana. Spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Flava. Ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Planet Bongo. Bongo.
Zangu mzigo wapo unaitwa Danger, wa kwake Madee akiwa na marafiki zake ambao kwa namna moja ama nyingine amekuwa nao, ameishi nao, ameenjoy nao, amekula nao maisha. Wako sasa hivi kwenye sanaa, wanafanya mabala yao, wanaenjoy kupitia muziki. Mkubwa wangu, hivi muziki kuna kitu ambao uliwahi kuwaza ukupe na hujawahi kukupa? Madee, muziki kuna kitu ambacho ushawahi kukitamani muziki ukupe na haujakupa hadi sasa hivi?
Da, mimi kiukweli mziki mimi siudai chochote. Mimi siudai chochote. Mimi ni kati ya wale watu ambao walipata bahati ya kupata kile ambacho alikuwa anakitaka. Unajua kuna wengine wanakuja kwenye mziki wana matarajio yao makubwa ambao wanayataka wao. Na hiyo nadhani ipo sehemu zote, kwenye biashara, kwenye kazi za kawaida. So mimi nilikuja kwenye mziki tayari nina matarajio yangu na vitu vyangu ambavyo nilikuwa navitaka. Na nafikiri nimevipata. So naweza kusema ni mmoja kati ya ambao walifanikisha ndoto zao kwenye ndoto.
Hivi katika ndoto zako haujawahi kufikiria kushinda tuzo kubwa labda BET, Grammy, hauna hizo tuzo?
Ni ndoto ya kila mwanamuziki, lakini nadhani hiyo pia inaendaga na process. So nafikiri sisi ambao tulianza kule nyuma hatukujengewa ngazi za kupanda ili kufikia kwenye process za aina kama hiyo, lakini ningekuwa naanza sasa hivi nafikiri ningekuwa kwenye process ya kufanya hivyo vitu kama hivyo. Unajua zamani sisi hata nyimbo hizi sometimes ili ufikie watu wengi tulikuwa tunampelekea mwana aweke kwenye channel yake, mwana anapata hela. So ona sasa hivi vita ambayo imekuwa kwa wanamuziki wengi wakubwa, wanadai mapene yao kwa mtu fulani kwa sababu wao ndo walienda kumkabidhi yule mchizi wakiamini kwamba anamsaidia wimbo wake uonekane, kumbe anampa mapene yule mchizi.
Vita.
Da.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa hatuna elimu ya namna hiyo. Wachache ambao walifanikiwa hivyo hawafiki hata watano.
Hivi kwenye kesi ya watu wa ngoma na MB Dogg, Tip Top Connection, mnataka kati yenu pale, kwa sababu naona MB Dogg anapambana sana mahakamani. Sijajua kama kampuni, kwa sababu najua unajua vitu vingi kuhusiana na kampuni. Mnahitaji na nyinyi mchukue hela yenu kwa sababu wasanii wametumika na ni wasanii wenu pia.
Nimetoka kukujibu swali hapo, nilikwambia mtu ambaye alikuwa anatoa sana mapene kufanikisha miziki yetu ni marehemu Abdu Bonge, na hakuwa anamchaji mtu yoyote. Yeye alikuwa analipia studio session, alikuwa analipia kama unataka safari kwenda sehemu fulani na una mapene, anafanya hivyo vitu. Hajawahi kumwandikia mkataba mtu yoyote. Akikwambia hapa anaidai Tip Top au anamdai marehemu Abdu Bonge, mwambie aje atuonyeshe mkataba aliowahi kusaini nao huko nyuma.
Mkataba. Kwa hiyo nyinyi kwa mazingira hayo hamna haki ya kwenda kudai hiyo pesa ya MB Dogg.
Hakuna, hamna mtu yote. Na ndio maana umeona huo utaratibu nilishawahi kusema hapa siku moja kuhusu Dogo Janja, kuhusu Maarifa. Sijawahi kuwa na mkataba nao watu kwa sababu ndo nilivyolelewa huko nyuma. Tunafanya watu wakatimize ndoto zao, tubakie kwenye historia za maisha yao. Hivyo.
Hivyo. Sifa yako kubwa ambayo unazidi kuiona hapa ni uaminifu. Fid Q alituambia hapa kwenye ofea moja, Mauka watu wanakumbuka kwamba wewe hata ukitumwa pengine msaada fulani unapeleka kama ulivyo, hukati hata nauli. Unakumbuka ile?
Na hapo alikuwa anaongelea ukiwa kama katibu wa maafa.
Kupata ukatibu wa maafa, akasema kwamba yule nafikiri amechukua hiyo kwa sababu ni mwaminifu sana, ni unaweza ukimpa pesa nafika kama ilivyo, yani achukue hata nauli.
Ukiwa mlungula.
Kwanza unajijua kwamba ni mwaminifu kiasi hicho?
Sasa mimi mwenyewe siwezi kujua, nikisikia kutoka kwenu ndo naanza kuanza kukumbuka hivi kweli nilipeleka shilingi 10 ya watu sijakata nauli. Kwa hiyo naona kumbe ukifanya hivi ndo uaminifu. So nafikiri iko hivyo. Pia naogopa kashfa ya vitu vidogo vidogo. Unajua hivi navyo vinapunguza max yako wewe kwa watu wanaokuheshimu.
Sure thing.
Nimepewa labda lese, nimepewa milioni nipeleke sehemu, then nimekutwa 10,000 imepungua, nitajisikia vibaya sana. Sio kitu kizuri. Kuna siku moja nilikuwa ninatoka zangu safari, nikapewa mzigo na mtu kule niulete huku. Ilikuwa ni perfume.
Nje. Okay.
Lakini nilivyofika pale kwenye deski London hiyo, kwenye deski, kati ya vitu ambavyo vilipunguzwa kimoja ni cha huyo mchizi ambaye niliambiwa nimletee huku.
Oh.
Na unajua ndo muda ambao sasa natakiwa kuingia kwenye ndege, kwa siwezi kuwasiliana na mwenyewe kumwambia bwana imezuiliwa, imezuiliwa, kabidi mimi nisafiri. Lakini nilipofika huku mimi ilibidi nikaitafute ile perfume, niinunue ile ile, niiweke pale, nirudishe
Okay.
Umpelekee.
pale.
Yes, of course.
Bana.
So naogopa ni kwa sababu mtu itakuwa ngumu sana kuamini moja kwa moja kwamba eti umepoteza au si umefanya nini, mbona vyako havijapotea?
Kwa nini?
Hiyo kitu ndo unayo tangu zamani. Is there anything ambayo ilipelekea wewe kuwa mwaminifu kiasi hicho ama ndo?
Nafikiri ndo hivyo toka zamani mimi niko hivyo. Toka zamani niko hivyo. Mkisema kama hivi ndo nagundua kumbe hii nayo ni sifa. Lakini mimi naona kama ndo hivyo, yani ndo tamaduni wangu yani. Kwa nikisikia kutoka kwenu naona kumbe hii ni sifa, basi naiboresha zaidi.
Alright.
Ukatibu wa maafa umeupokea kwa mikono yote miwili na unawaahidi nini labda wahusika? Kwa sababu kuna baadhi ya vitengo ambavyo vimekuwa vipo kwenye sanaa, wao nyinyi kwa nyinyi mnapinganaga sana.
Wasanii.
Na naweza nikalifaili kilichotokea kwa Steve Nyerere at that time, ambapo wasanii wengi mlimpinga sana kuchukua ile nafasi. So kwenye hii pia nimekuja kuona ni kama Fid yeye ni kama yeye aliamua kubless yeye. Yeye kama yeye nilimsikia akiwa ameanza kuiongea yeye.
Hapana, Fid kakutana nayo hiyo, mimi takuonyesha hata message ukitaka. Hiyo mimi nimeblessiwa direct na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Makonda.
Sure.
Okay.
Yeye ndo ameniambia mimi niwe nasimama kwenye eneo hilo. Kwa kukiwa kuna lolote lile ambalo linahusiana na matatizo ya usio wasanii, lakini yeye alilenga sana kwenye wanamuziki wa Bongo Flava. Nafikiri Fid alishindwa kuliweka vizuri, angeniletea shida kwa watu wengine especially kina Steve.
Kwa kweli.
Yeye aliniona nilifanya hilo kwenye msiba wa Juma Nature, aliona nilifanya hilo kwenye msiba wa Spark. Kwa hiyo aliona nimefanya kwa njia ambazo yeye alizipenda.
Okay.
Nafikiri Dodoma ndo akanitambulisha mbele ya wanamuziki ambao tulikuwa nao.
Okay. Kumbe hiyo haukuchaguliwa na wanamuziki wenzako, ni Makonda.
Hapana,
Okay.
Waziri mwenyewe.
hiyo ni waziri mwenyewe ameniteua kwamba huyu anafaa kuwa hivi na hivi na hivi na hivi, na akanitangaza pale mbele ya wanahabari ambao walikuwepo pale.
Alright. Walikuwepo. Mapokezi ya wasanii wenzako yakoje?
Ya, ni vizuri, lakini unajua sasa vitu kama hivyo hatuombei kwamba yatokee maafa ili tuone itakuwaje.
Utendaji wako wa kazi.
Kwa hiyo nimepokea na wao wamepokea, na naona the way wanavyoniita. Wengine wananiita like jokes, lakini mimi sioni kama jokes. Napokea kwa sababu tayari nimeshatumwa na waziri, kwa hiyo nimelipokea hilo. Kwa kama atantania ntanie.
Hivi labda ungenisaidia kidogo kunielezea maafa niyajue unajua watu wamekuwa tu kwenye misiba. Wanaweza kujua labda maafa yanayozungumzwa hapo ni misiba tu.
Maafa ni matatizo yoyote, changamoto yoyote ambayo inamkuta mwanamuziki. Let's say amepata ugonjwa, ndo kama yale tuliyoyasema, mambo ya kuchangiana changiana, zile ni aibu ambazo sehemu nyingine hakuna.
Sure.
Na ndio maana sasa hivi tukitoka tu kwenye mitandao, nimeposti saa yangu kali au posti gari langu kali, tunasubiri nyinyi muumwe. Kwa hiyo tunataka tuondoe hiyo. It's better tutengeneze mazingira ya kupeana sisi wenyewe tena kimya kimya, ili mradi tusirudi kwa wananchi kuambia watuchangie si nini nini. Kwa hiyo ni mziki, mtu akipata shida sio lazima kafa, si nafiwa na nani, si nini nini. Matatizo ambayo mimi najua kabisa ukiniletea tatizo najua hili Rich haliwezi, anahitaji kusaidiwa. Lakini sio uniletea matatizo umempiga demu wako, si umempasua, umeko polisi, nije kukutoa. Hapana, hiyo hatuwezi kufanya.
Hivi Madee, so far ushachukua tuzo ngapi za ndani ya nchi? Achana na za kimataifa, hapa ndani ya Tanzania.
Mimi ni mmoja kati ya wale wachache ambao hawakuwahi kupata tuzo yoyote ya mziki hapa Tanzania, lakini nimeshawahi kushiriki kwenye ngoma ambazo zilipata tuzo. Nazungumzia hapa Latifa, MB Dogg ilipata tuzo.
Hivi Latifa haikushinda best collab kwa maana kwamba MB Dogg na wewe,
Ile ilipata wimbo bora wa mwaka, ilienda kwa MB Dogg.
ambayo ilienda kwa MB Dogg peke yake.
Nakumbuka pia wimbo mwingine Nipe Ripoti, Tundaman Spark, ulipata pia wimbo bora wa mwaka. Kwa hiyo mimi sikuwahi kufanikiwa as mimi kama mimi kupata tuzo, na sio mimi, kutajia wengine wawili watatu mtashangaa, mnawafahamu.
Of course mi nimekuuliza kwa sababu kumekuwa kuna hizo complain kwa wadau wa muziki kwamba tukiangalia wimbo kama Kazi Yake Mola ulideserve kuwa na tuzo. Unajua hizo watu wanazizungumza sana. Kwa nini Dully Sykes hana tuzo? Kwa nini Mr Blue hana tuzo? Kwa nini zimekuwa ziko nyingi sana? Huwa ukikaa ukilichakata hilo, kwa sababu hata recently kama unakumbuka mwaka jana mwaka juzi, wakati tunaanza kurudi tena kwenye mchakato.
Wa tuzo, kama palitokea baadhi ya wasanii wakaja, baadhi ya wasanii wakagoma kuingia kwenye tuzo kulingana na hiyo history, wewe unahisi wanaosema kuna vitu haviko sawa wana ukweli kwa asilimia ngapi, na wanaosema twendeni tujenge unawapa ngapi katika 100?
Unajua hawa ambao wanatoa tuzo nao pia ni watu. Lesi labda wanakuwa wana vitu vyao vingine na baadhi ya wasanii, lakini mimi naamini ni watu. Kama vile referee anavyotumia VAR kwenda ku review tatizo ambalo limetokea mle ndani ya uwanja. So hata hawa nafikiri wakipewa time wafikirie tuzo waliompa fulani, je, alideserve kupewa ile tuzo yule fulani? Nafikiri wanaweza wakaitoa wakaipeleka sehemu ambayo inahusika. So mimi naogopa kuwalaumu moja kwa moja kwa sababu wao ujue ndo eneo lao hilo, ndo utaalamu wao kwa hapo. Mimi sina utaalamu wa hilo, lakini najua kabisa wimbo fulani mkali. Kuna mwaka nilicomplain wimbo bora wa kushirikiana ulikuwa wimbo wa msanii fulani, lakini kwenye ile category ulikuwa na wimbo wangu ambao ulikuwa unaitwa Pesa, ambao nilimshirikisha Tundaman.
Yeah.
Ni wimbo ambao ulikuwa mkubwa kipindi kile.
Yeah.
Nilicomplain, lakini mtu aliniambia wewe, yaani nilitolewa nishai kiasi ambacho sikuweza hata kurudi tena kulalamika.
Walikwambia wewe haumo kivipi?
Au deserve. Sasa mtu kishakwambia wimbo wako au deserve, yani utamuuliza kwa nini?
Yeah.
Lakini ni wimbo ambao nilikuwa naona una deserve kwa sababu zile zilizokuwa mule sioni kama zina nafasi kubwa kama huo.
Wakati Nay anachukua tuzo ya msanii bora wa hip hop, unakumbuka ile complain ile? Wewe ulifeel vipi Nay wa Mitego, msanii bora wa hip hop Tanzania?
Alideserve kipindi kile kwa sababu nafikiri ndo kipindi ambacho alikuwa anafanya vizuri especially kwenye hip hop. Lakini watu ambao aliyekuwa nao ndo ilikuwa tatizo. Nakumbuka alikuwa Joe, alikuwepo Fidi kama niko sawa.
Yeah.
Nafikiri ndo matatizo yalianzia hapo kwa sababu wale ndo eneo lao hilo rasmi.
Joe Makini na FID Q.
Unajua, yani wale ndo eneo lao rasmi, hawajawahi kuikacha misingi hata kidogo yani.
Yeah.
So when it comes to hip hop nini lazima uwataje hao. So umewaweka hao, umewaweka na mtu mwingine ambaye yeye yani sio mtu wa misingi hiyo yani.
Yeah.
Ndo tatizo lilianzia hapo. Lakini ukizungumzia kipindi kile kubeba kijiji, kufanya vizuri kwenye radio, Nay pia alikuwa ni mmoja wa watu wanao deserve.
Si ndio? Bana, tarehe 24 mwezi wa 4 uliandika vitu rahisi vinavyoweza kuvifanya na kila mtu, vitu rahisi vinavyoweza kufanywa na kila mtu ni pamoja na kurap. Na ndio sababu sijivuni eti najua kurap. Ona semaji la ball comedian wanajua kurap. Dada yangu wa kazi home anajua kurap. Asilimia 99.9 duniani ni marapa. So biashara inayoweza kufanywa na kila mtu haiwezi kuwa na faida. Kuna watu wakawa wanakuuliza, Shiratu Askofu alikuuliza hapa, unamshaurije mwanao Roma? Ukamwambia aachane na hii kurap rap. Mwisho wa siku watamshindanisha na Mama Chanja na au Eliudi.
Yes, ni kweli. Sasa unajua,
Dada kwa kazi home anajua kurap eh?
yes, mimi na dada yangu sasa kila muda ananisikia mimi ninavyo rap, anaona mazingira ya muziki pale nyumbani na ana rap kama wewe. Kila siku tunakuja hapa, wanakuja kina Nikimbishi unawasikiliza, na yeye kuna siku nilikusikia una rap, umewagezea watu.
Mimi si hip hop.
Kwa siku moja niliona hapo kuna clip, kuna babu kama ana ndevu fulani hivi za rangi rangi, naye akawa ana rap. Kwa kuna wimbi lilikuja hivi, kila mtu anaonyesha mimi mwenyewe mbona naweza. Sasa wewe biashara gani hiyo hapa? Yule anauza vitumbua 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 vitumbua, lazima vitakuwa bei rahisi tu kwa sababu vinapatikana kwa wingi.
Ni vibaya Roma akija kushindanishwa kurap na Mama Chanja alivyo rap.
Sasa Mama Chanja sio rapper, ndio maana nilimwelekeza Roma atashindanishwa na yule kwa sababu Mama Chanja sio rapper. Mama Chanja yeye ni comedian. Lakini umeona alitoka kwenye eneo lake, alikuja kwenye eneo hili na aliweza, alifanya vizuri, watu tukapenda.
Si ndio?
Yeah, kwa hiyo sasa king'ang'ania sana hivi utakuja kushindanishwa naye huyu. Kwa hiyo bora utafute mitikasi mingine tu.
Kwa afanye nini? Afanye nini? Sasa aache kuimba.
Aachane na hiyo mitikasi, aimbe, aachane na kurap.
Yaani Roma aimbe.
Ukiimba kidogo inakuwa ngumu. Mimi mwenyewe hapa unaona mimi najua kurap, lakini sijivunii kwa sababu mwana anajua naye kurap. Sasa mimi nitafanyaje biashara moja na huyu mwana?
Na Richi.
Au babu yule mwenye ndevu ndevu anajua kurap. So ningekuwa najua kuimba, ningeambia mleteni huyo, mimi naimba kinoma kumshinda Kasimu Mganga au kumshinda mtu fulani.
Alright. Mwaka 2014 kulitokea sintofahamu kwenye lile shindano la Miss Tanzania.
Na sintofahamu zake zilitokana na umri. Ilionekana aliyeshinda alikuwa mtu mzima kidogo, vigezo vikawa vimetoka hapo. Kwenye ngoma yako pia ukaweka hiyo historia, Uncle Lunde au Mami Soze, nitamleta bibi yangu agombee. Ungempeleka kwanza bibi yako agombee?
No, si katika hali ya jokes tu. Unajua sometimes tunaangalia trending nini, kitu gani kinaendelea. So na sisi tunatafuta nafasi ya kupenyeza maneno yetu ili yasikike. Kwa hiyo kipindi hiyo stories zilikuwa ndo hizo.
Yeah.
Yule miss gani sijui aliyeshinda alikuwa kama mtu mzima hivi.
Siti Mtemvu alikuwa
Kwa hiyo makelele yakawa hivyo, that's why na mimi nikapiga hicho kimstari, lakini sikuwa serious sana kulingana na aina yenyewe ya wimbo.
hiyo mstari.
Wimbo wenyewe ulikuwa unaitwa Vuvula.
Vuvula.
Yaani ni wimbo fulani hivi wa miayusho, lakini watu walikuwa wanapenda kubeng tu.
All right. Uncle Lunde aliposikia hiyo mistari kwenye ngoma alisemaje?
Nilichati naye siku moja, anambia wewe muuni sana.
Kijana unataka kuharibu.
Anambia wewe muuni sana, alisha.
All right.
Hivi kwenye miziki yako yote, kwenye ngoma zako zote ulizo rap, ngoma zako zote za hip hop, ngoma zako zote ulizoimba, nataka unipe line yako moja, mstari wako ambao huwa unakufikirisha sana. Wewe mwenyewe unaona bana, nimetoa miziki mingi sana ila kuna punch yangu moja hii nilichapaga hii. Ina punch kali sana.
Kuna mistari miwili na kwenye mistari miwili ni wimbo huu mmoja na ni verse hiyo hiyo moja.
Moja.
Nasema 99 ndo nilifanya kufuru, ni karibu home ili niende kwa mkaburu. Yani huwezi amini, yani nikiwa nafikiria chochote cha kuandika kwanza nakujaga mstari huo. Mstari wa pili kwenye wimbo huo unasema niuza poda ila sijawahi kumoka, niuza ganja ila sijawahi kunyonga, nilikuwa mnoma toka wakati nasoma, walimu walinikoma napogoma kusoma.
Makusoma.
So ni mistari ambayo huwezi amini na I feel kinoma noma yani. Na ndo wimbo wangu ninaopenda na ndo wimbo wangu ambao familia yangu inaupenda kusikiliza kuliko ngoma yoyote ambayo naifahamu.
Kwa nini inakuwa ni history ndo watu wapende kuisikiliza? Yaani kwa nini hiyo?
Kwa sababu ile ni story ambayo niko nayo, yani imenivaa mimi. Imenivaa mimi, ni vitu vinavyohusiana na mimi. Asilimia kama 20 tu ni kakaangu. Na ndo ule wimbo wote ule.
Ule wa historia.
Kwa hiyo nyumbani unajulikana vizuri, yani nilivyoimba vyema kwanza mama alisema ndo nini wewe unaweka hivyo mambo hadharani kwa watu si nini? Nikamwambia mama, mimi ni kioo, nataka nifanye watu wengine nao wanisome, wajue kwamba kumbe mtu anaweza kaja akafahamu akabadilika akawa mtu mwingine.
Kwa maana yake mtu akienda kusikiza ngoma ya historia ndo anakupata Madee 100%.
Huwa na nikipost ile wimbo caption yake inakuwa moja tu, naambia kama unataka kunijua. Ina maana sikiliza wimbo.
Sikiliza huko. 99 ulifanya kufuru gani?
99 nilifanya kufuru. Si unajua kipindi kile ndo kipindi ambacho watu tunatakiwa kuzamia, yani kuondoka nchini nini. Kwa hiyo kama kwenu kuna barikiwa barikiwa deki, TV, unaiba nini?
Hata baskeli.
Unaiba, unaenda unauza nini 70,000, elfu ngapi, unajikataza kosa South Africa. So ndo vipindi hivyo ndo ambavyo sisi tulipitia.
Which is ulikuja kuyajutia. Ndio wako wanasema majuto ni mjukuu yashanikuta makuu zaidi ya moto wa kifuu.
Yes, that's why nimeiweka mule na ndo maana nimeuimba ili nije nikuelimishe wewe usifanye vile vitu kwa sababu havina mpango wote. South Africa sio sehemu ya kusema eti mtu utatoka huku huna elimu yoyote and then ukaenda kule ukafanikiwa. Ni labda ufanye vitu vingine ambavyo vitahatarisha zaidi maisha yako ili uje ufanikiwe, lakini hata ukija kufanikiwa utapoteza tu.
Bana. Natamani kujua ni mitaa ya Manzese au ni mitaa gani ambayo ulikuwa ukipita unasujudiwa? Kwa sababu kwenye ngoma ya historia ulikuwa unasema kwamba ulikuwa kuna mitaa ulikuwa ukipita watu wanakusujudia.
Manzese sio lazima kusujudiwa kwa sababu hiyo ni Mungu peke yake ndo anatakiwa kufanyiwa hivyo. Lakini nilimaanisha kwamba watu wanani respect, yani wananiheshimu, yani kwamba huyu kijana noma yani. Mimi nilikuwa nasifika kwa vitu vingi, nilikuwa nasifika kwa kurap mtaani, nilikuwa nasifika kwa mpira. Kwa hiyo unakuta unapita sehemu bwana, Madee vipi? Walikuwa wananitaga daddy. Daddy vipi?
Bana.
Vitu kama hivyo. So ndo maana nikasema nasujudiwa, lakini simaanishi kusujudiwa.
Ulikuwa mafia ninja usiombe. Nataka unitajie umafia wako mmoja, unisimulie umafia wako mmoja ambao ushawahi kuufanya at that time, ambao uliona wewe mwenyewe ukifeel unasema kwamba ujue kweli mimi nilikuwa mafia, ujue ili tukio hili.
Mimi nilifanya noma moja siku moja hilo. Unajua kwetu tulikuwa tuna timu za mpira Manzese. Kwa hiyo kuna chama liko upande mwingine na chama letu sisi. Kwa hiyo chama letu baada ya game kuisha saa 12 wakatufanyia noma sana pale uwanjani kwa sababu ni karibu na kwao. Kwa sisi tulivyorudi nyumbani huku tukaongeza jeshi letu nini na wanangu nini, tukaenda Kwao, tukaenda Mabibo kwa wana wengine hao. Tukakiwasha sana pale, tukakiwasha tukakiwasha, tukarudi. Kumbe wale machizi nao walikuwa wako pungufu kwao, na wao wakaongezeka, wakaja sasa maskani kwetu.
Bana.
Sasa wakati wanakuja maskani kwetu, sisi tayari tumeshashangilia ushindi kwamba tumeshawapiga wala wana, kila mtu kaondoka kimpango wake. Sasa mimi kwetu ndo maskani, si unaelewa? Kwa hiyo nimekaa nje hivi, nimekuja Kenta, wana hivi wameshuka, wamenikuta mimi, wazee wako wapi? Wamenikamata, wenzao wako wapi? Wenzao kaambia wenzangu kina nani? Kweli bana wenzangu, bahati nzuri akatokea ile watatu kwa kapurukushani pale. Sasa wakati tunaenda kule, mimi nilinunua nyembe, niliweka mfukoni, kinyemela.
Yaani kwa maana walikuteka.
Yaani wapo hapo hapo kwetu. Wamekuja kwetu kwa maana wanataka sasa kunichukua sasa. Wasijui wanataka kunipeleka wapi au wanipige hapo hapo sijui. Kwa nilikuwa na topazi yangu. Unajua zamani nilikuwa msela sana, lazima uwe unatembea na topazi kidogo.
Uwe na topa zee.
Kwa hiyo yule dogo mmoja katika kunipiga piga nikafanikiwa nikamweka hapa.
Bana.
Ukampendezesha.
Sasa unajua ukiwa unakata hivi hauoni kama unamkata mtu kwa sababu damu haiji pale saa zile, unakuwa kuna ngozi nyeupe tu kichwani. Basi bwana, shamaliza kukata kata na mimi nishapigwa, nimedondoka pale, wanamwangalia mchizi wao, kichwa chote kimeloa damu.
Bana.
Unajua sasa damu ndo zinaanza sasa. Dogo anaanza kulewa lewa nini. Mara bwana huyu kaanguka. Mimi nduki. Shaona bwana, nikakimbilia Kinondoni kwa anko wangu yule. Fika Kinondoni ananiuliza mbona urudi huku usiku? Poa tu. Nikapumzika pale. Kumbe wale bwana dogo yule kazidiwa, kapelekwa hospitali, babake kaenda polisi kuchukua labii, kesho mimi natafutwa, akaenda kukamatwa brother yangu. Na mabrother zangu mapacha. Kwa hiyo kuna mmoja alikutwa. Huyu atumtoe anaitwa Abdalla.
Anaitwa nani? Abdalla.
Huyu atumtoi mpaka aletwe yule.
Dogo aje.
Kwa hiyo kule mjomba akapigwa simu, bwana huyo mzuie hapo. Tunakuja kumchukua na kesi yake huko. Kweli mimi nikafuatwa kule nikaletwa, kapelekwa zangu polisi sasa. Polisi nikalazwa pale asubuhi mahakamani. Uzuri mahakamani kitambo ilikuwa pale pale Manzese. Kwa mimi natolewa hapa naingizwa mlango wa nyuma, pelekwa mahakamani. Bahati nzuri sasa yule baba wa yule mtoto, kumbe baba naye mshikaji wake. Bwana vipi? Bwana kuna dogo bwana yuko ndani mkamkata mwanangu bwana, hawezi kuongea, yuko hospitali. Mwanao nani? Yule mwanamuziki yule fana anacheza mpira anaitwa Dadi. Bwana huyu ndo mwanangu, ndo maana niko hapa. Kwa pale ndo akaja maridhiano ya kifamilia. Nikaponea hapo.
Ulivyokuwa unaendelea kuisimulia nikawa na sense kwamba labda walikuja kukutafuta baadaye nao wakaja kujirudishia ukapigwa, kwa sababu ni kwenye historia kuna sehemu na unasema kwamba na mama alilia sana, mkononi nina pingu nimelazwa amana. Nikajua walikuja kukubonda na wao.
Hapana, sasa hiyo ni story nyingine. Hiyo ni story nyingine. Hiyo ni story nyingine kabisa.
Ushakwenda jela?
Mimi sio kwenda jela, nishasimama mahakamani mara mbili, lakini zote nafanikiwa kutoka.
Bana.
Mara ya mwisho nilikuwa Kigamboni, tumetoka kwenye show, niko na washikaji zangu nini, tuko kwenye Noa, nimekula mkonga nini, machizi hawa vishandu hawa. Nafikiri ndio walikuwa wanaanza anza, wakapola simu.
Da.
Kupola simu sasa, dereva wetu alikuwa mjanja, anaitwa Kwembe, mdogo wake na Babu Tale. Akaikimbiza ile pikipiki, walikuwa wawili, ikadondoka ile pikipiki. Kwa yule ambaye alichukua simu alikimbia, yule ambaye alikuwa anaendesha akashindwa kukimbia kwa sababu anataka kung'ang'ania kukimbia na pikipiki mpaka ainue, sisi tushafika.
Ndio. Ndio.
Ushaona bwana, tukamdandia bwana, tutuambia leo simu yetu iko wapi? Mimi yule simjui mjui vipi kati mlikuwa wote. Sasa hatujui sheria wala nini, sisi tukamkamata, tukachukua pikipiki yake tukaiweka kwenye gari, tukaondoka naye wapi? Tumevuka naye maji, tumekuja naye Manzese.
Kutoka Kigamboni?
Manzese. Ndio naye Manzese, piga sana njiani huyo dogo. Atakuwa ananisikia sasa. Piga sana njiani. Fika pale Manzese tumempiga sasa katepeta. Hatujui tunampeleka wapi. Mimi asubuhi na show Mwanza. Natakiwa niwahi airport. Kwa tukamwacha pale mimi twa nenda zangu Mwanza. Kumbe bwana pale wazee walipita walondo wakamkuta yule dogo yukatepeta, bwana vipi? Akasema kina Madio wameniteka. Wamenileta hapa si nini nini. Kwa mimi sasa nikawa natafutwa. Kwa niko wapi? Niko Mwanza. Pale maskani wana washachukuliwa wote, nasubiriwa mimi.
Bana.
Bwana, ili wana wote waachie kwa sababu dogo kanitaja mimi.
Au upo Mwanza hapo?
Kweli niko Mwanza. Sina hili wala hili, nimemaliza show Mwanza narudi tu nadondoka Pugu pale, wazee hawa hapa. Ndo wananichukua napelekwa Kigamboni na kutana na hiyo kesi yangu.
Bana.
Bwana, yule mzee alining'ang'ania sana.
Ile ya Kisutu ilikuwaje hapo umelazwa Amana una pingu?
Hilo tukio silitaki bwana.
Kwa nini?
Yameayusha sana, achana nalo.
Kilitokea kitu gani? Kwa sababu Amana mimi ninavyojua ni sehemu ya hospitali.
Halina mpango.
Amana si hospitali.
Na una pingu pia, manake ulifanya tukio gani ambalo ilibidi ulazwe kwanza afu ndo utibiwe?
Tulifanya vitu vingi sana. Tutaongelea siku nyingine.
Tumalize tu sasa hivi, time tunayo ujue.
Sitaki.
Mimi ndo maana huwa nakwambia mdogo wangu Mauki, katika watunzi bora nchi hii wa hip hop Madee yupo. Shauri lako kuna siku utanielewa tu, endelea kuchelewa. Mimi huwa nawaambia.
Yeye hajawahi kupindisha, yani kwa anayosema hiyo kashaniambia miaka mingi sana.
Kaka, mimi sipendi kwa sababu mimi huwa sizungumzii mtu, nazungumzia genre, yani naangalia kila kitu kwa ujumla wake, nani kadeliver nini. Kila ninapokusikia naona kabisa mbona kama hii sio kawaida. Alafu nilikuwa nataka uniambie kitu kimoja kwa mtazamo wako wewe. Ukitazama wasanii ambao
Wow. Ndio mzee. Yaani unagundua kabisa huyu mwanasiasa. Lakini imekuja imetokea kwa kweli mwanasiasa. Umeona bwana. Maarifa yule tunamuongelea hapa, lakini nafikiri baada ya miaka kadhaa tutakuja kumuongelea kwa mtindo mwingine kabisa. Yaani anaelekea huko. Sijui nini inasababisha inakuwa hivyo, lakini mimi naamini ni maamuzi tu, watu wanaamua kuwa. Hakuna mtu ambaye anaimba anakatazwa yeye kuingia kwenye siasa au kugombea chochote. Nafikiri watu wa hip hop wako na hilo jambo wanapenda.
Hiyo pa. Nitakuja kuwapa taarifa za Betika. Dogo Janja ulimuona huku kwenye siasa hii au imekushtua?
Dogo Janja sijamuona. Kiukweli Dogo Janja sijamuona. Ilinistua, lakini kitu ambacho nilikuwa na shaka kwa kila ambacho yeye anatamani kiwe kwenye maisha yake ya siasa.
Bana, tuko na Betika washikaji zangu, sala tatu la Planet Bongo. Betika pia tuko nao hapa sasa hivi na wanaendelea kugawa mikwanja mihela kwa wale washikaji zetu ambao wanabashiri kupitia Betika na wanacheza michezo mbalimbali pale kupitia Betika.
Of course.
Hela ziko nje nje pale.
Sasa hivi tunakuambia bashiri kiume bila hofu ya kuambulia maumivu ukiwa na cashback bonus kutokea Betika. Mzigoni wapo Fiorentina dhidi ya Atalanta pamoja na Lens dhidi ya Nice. Na kubashiri zama www.betika.co.tz au piga nyota 149 nyota 16 alama reli, afu piga zako mkwanja. Cha kufanya, suka mkeka wako wenye machaguo mengi. Unaambiwa ikitokea mechi moja imechana mkeka wako, basi ukabaki na odds 25 na zaidi, unarudishiwa mpaka mara 100 ya dau lako. So changamka faster, cashback bonus kutokea Betika, hakuna kipengele.
Na kukumbusha kuweka pesa kwenye akaunti yako ya Betika ni rahisi mno. Cha kufanya, ingia kwenye menyu yako ya mtandao wa simu ambao unatumia, iwe ni Airtel Money, Halo Pesa, M-Pesa, Mix by Yas. Chagua lipa bill, malipo ya namba ya malipo weka 54 54 54, kumbukumbu namba weka 881. Betika, chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mafuta yamepanda bei, of course mjadala ipo kwa ajili yako kufanya upembuzi yakinifu kabisa wa haya yote ambayo yanaendelea, washikaji zangu. Na tarehe 2 Juni inabidi tusikilizane vizuri na tutazamane vizuri kupitia Tinga nambari 1 kwa vijana pale, ili tuzungumze vizuri zaidi, uone watu wakifanya upembuzi yakinifu wa kuchambua kila kitu kinachohusiana na haya yote.
Oh yeah. By the way, tutazisikia sauti za wananchi zinasemaje kuhusu hizi heka heka za kupanda kwa bei ya mafuta, na cha kufanya ni wewe kukosa kabisa kipindi cha mjadala Jumanne hii tarehe 2 Juni 2026 hapa hapa East Africa TV, ambapo mwandaa kipindi Samson Charles ameangazia maoni ya wananchi kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. So utapata kusikia maoni ya wananchi kutoka mikoa mbalimbali wakizungumzia hali halisi kabisa ya maisha katika bidhaa muhimu ikiwemo sekta muhimu ya usafiri ambayo sasa nauli ndo zimepanda bei balaa. Vile vile utafahamu upembuzi yakinifu wa wachumi utakaodadavua jambo hili ambalo litakalotakiwa kufanywa na serikali ili kuweka hali ya mambo sawa. Kumbuka kwamba ni Jumanne.